Kwa ridhaa yako, naomba sasa nimwite miongoni mwa wajumbe wa kamati kuu Jumuiya ya Maridhiano na Amani Tanzania, ndugu Isaac Lekisongo Meijo, pia ni mwenyekiti wa Masai. Karibu kwa ajili ya salamu kutokea JMAT. Karibu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi, naibu waziri wa mambo ya ndani, Mheshimiwa mwenyekiti wa Jumuiya na Amani na Maridhiano, ndugu yetu Alhaji Ali Musa na makamu wake na wajumbe na katibu mkuu Ole Gabriel na meza yote, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa dini, kwa maana Waislamu na Wakristo na wasio mila kama mimi, na wakaribishwa wote na wasikilizaji wa mkutano huu. Nashukuru Mungu sana kwa kutujalia tukapata bahati ya kuwa na kikao leo ambayo Mwenyezi Mungu ametusaidia tukakusanyika wote. Mimi ninachosema hapa, kwa jina naitwa Isaac Olekisongo Meijo, ni mjumbe wa Halmashauri Kuu Jumuiya ya Maridhiano. Mheshimiwa mgeni rasmi, nakumbuka mwaka jana au mwaka huu tulikuwa wote katika chombo hiki. Kwa hiyo tumekuwa na mazoea sasa kukusoea, na ulikuwa pia umeakilisha siku hiyo kama nakumbuka. Kwa hiyo tunakupongeza sana kwa kukubali leo tena kuja. Ilikuwa tunakuja kumpokea waziri mkuu. Ukweli bila unafiki tulikuwa na hamu sana, lakini nimepata habari hapa kwamba alifiwa, kitu ambayo hangeweza kuja. Lakini mimi ninavyosimama hapa, kwa nini tunafurahia? Ndio mtendaji mkuu katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Chombo hiki imegundulika, imeeleweka kwamba ni chombo cha amani Tanzania. Ni chombo ambayo huwezi ukalinganisha na chochote. Amani ndani ya nchi. Sijui utauza pesa gani ununue amani. Lakini tumejaliwa leo tuna amani katika nchi hii. Tangu chombo hiki imeanzishwa 2016, migogoro na tofauti ya dini zetu na makabila yamepungua kwa asilimia inaweza ikasema 80. Jambo hili limefikia mpaka kwenye makata zetu, wilaya zetu, mikoa zetu. Chombo hiki imefikia huko. Lakini Wamasai huwa tunapenda kusema ukweli. Huwezi kabeba hii tumbo bila kitu. Hata ukiweka msinga kule kama hakuna nyuki itaanguka. Chombo hiki tunamkongoja. Kwa nini? Bado serikali haijatambua kwamba inahitaji kugharamiwa kweli. Hebu linganisha nchi leo Israel na Palestina ambayo hamna amani. Kila ukifumbua kwenye nani unaona unaangalia huko utaki kuangalia. Na nchi nyingine na Tanzania ambayo kila mtu inawezekana katika maisha ya mtu mzima kama mimi sijaona mtu akipigwa risasi. Ni miujiza. Kifupi naongea, wewe kama mwakilishi wa serikali, waziri mkuu na ni mbunge, imefika wakati bunge litambue jambo hili ili iweze kutenga, kuwezesha chombo hiki tembee. Tukidanganyana kwamba nitoka Arusha, mimi nimetembea usiku na mpaka leo nimefika saa 2 kwenye basi, na kuna wajumbe ambao angekuja hawakuweza kuhudhuria. Yaani kuna gharama mkubwa sana katika kikao hiki. Tunaomba rais wa nchi msaidieni kama wakilishi wa wananchi, hasa wabunge.
Kwa hiyo mimi nasema tunakutuma, ilikuwa waziri mkuu tueleze hili chombo, kwa sababu tusiposema ukweli unaweza ukaweka chungu kwenye jiko, kama hakuna kuni ya kuchochea inaweza ikafa au hiyo chakula isiive. Namalizia. Kwa hiyo naibu waziri wa mambo ya ndani, chombo hiki nafanya kazi chini ya wizara yako. Na hata waziri mwaka jana alipokuja akiwepo na makamu wa rais, tulimwambia hivyo hivyo, jamani, serikali yetu itambue amani iliyoko Tanzania. Tumeurithi kutoka kwa baba wa taifa, lakini kulingana na dunia leo inahitajika kila mtu afunge mkanda atafuta amani au asuie vurugu. Lakini tukicheza watoto wetu wanatumia mabangi, madawa kulevya. Chombo hiki na kwenda kutangaza ni wapi shuleni, migogoro mengi. Chombo hiki naomba serikali itambue chombo hiki ni kama bahati imewajia wa Tanzania. Nafikiri huko rais aliko anatuona tukiongea. Hii ni ukweli. Watu wanafika hapa kwa shida. Lakini amani inunuliwe. Na hii tumeurithi kwa baba wa taifa. Na tunataka yale ndoto zake yafike kama alivyosema Tanzania kupata uhuru bila nchi nyingine Afrika kupata uhuru ni kama bure. Ni kama mkate unayenyonyesha kwenye maji. Itakuwa vurugu ni kubwa, Tanzania ni kidogo, ambayo ni nchi ya amani. Kwa hiyo tunahitaji kabisa hii kitu serikali ifike hatua sasa ya kuitambua na kupeleka kwenye bunge ili itenge budget ya kufanya vikao mpaka kijijini, mpaka kwenye kata, mpaka kwenye nini. Asanteni sana. Nashukuru Mungu sana. Itubariki.